Kazi za utalii inawezekana ndio zinazoongoza kwa malipo mazuri, lakini unajua unapoongelea Arusha kuna watu wanafanya kazi kama za madini. Kuna ile mtu anawaza kwa haraka kwamba labda nikifanya kazi za madini nitakuwa na hela nyingi, lakini naweza nikasema kwamba kwa maisha unaweza ukayaona Arusha, watu ambao wana maisha mazuri, wanaishi vizuri, wanapata milo mizuri, wanaweza kuwa na vyombo vya usafiri, wana ofisi zao binafsi, wengi wamebase kwenye biashara, kama sio utalii basi labda madini na kitu nyingine. Lakini naweza nikakubali kwamba kazi mojawapo ambayo ina mshahara mzuri ni utalii. Kutokana na uzoefu nilioupata kwa kipindi ambacho nimefanya kazi za utalii, nadhani Tanzania mishahara yake inaonekana iko chini ikilinganishwa na Kenya na Uganda kwa sababu ile flow ya wageni kuja Tanzania bado haijafikia flow inayoendelea Kenya na Uganda. Hapo sasa inarudi kwenye masuala ya marketing kwamba kadri unavyopata wageni wengi ndivyo ambavyo kampuni zina uwezo wa kulipa vizuri. Kwa kama wageni wachache, kampuni ni nyingi ndio, lakini wageni wachache. Kwa ile kidogo wanabana mishahara kwa sababu huwezi ku over expenditure kwenye kampuni kwa sababu unataka kuwanufaisha tu wafanyakazi. Wageni wanatakiwa wapate service bora ambayo anaipata Kenya, anaipata Uganda. Kwa hiyo kampuni zinawekeza zaidi kwenye huduma, zinajikuta kwamba zinalemewa kutoa mishahara mizuri. Kwa hiyo nafikiri kama tukiweza kuboost soko, tukanyanyua soko la wageni wanaoingia Tanzania likawa kubwa, namba ikawa ni kubwa, that means tutakuwa na income kubwa ya dola na obviously watu watalipwa mishahara mizuri zaidi ambayo inaweza ikafanana na Uganda, Kenya na nchi nyingine. Mchango ambao mimi ningeusisitiza kutoka kwenye taasisi za, I mean, kampuni za utalii kwenda kwa jamii, mimi ningeshauri zaidi sana kwenye upande wa elimu na vitu ambavyo vinamfanya kijana mdogo ambaye aidha ametoka sekondari, ameishia kidato cha nne au ametoka chuo, anaweza akaingia kwenye hizo akapata sehemu ya kuanzia kufanya kazi kwenye maisha yake. Hii inamaanisha kwamba kuwe na workshop mbalimbali kwa ajili ya vijana. Kwa mfano, kuna vitu watalii wananunua vingi vinaweza kutengenezwa hapa, ambapo tusitegemee tu kwamba tununue alafu tuje kuwauzia tena hapa. Tutengeneze vya kwetu tuwauzie vikiwa vina ladha ya Kitanzania, style ya Kitanzania, design za kwetu kama ambavyo nchi nyingine wamekuwa wanafanya, ambao watalii ni wengi watavinunua.